Naam, kama kawaida Jamvi la Habari, hii ni Banjuka, niko leo maeneo ya mawasiliano. Kama kawaida mimi nipo kubanjuka ili uweze ukaburudika, na nimekutana na vijana hapa maeneo ya mawasiliano. Nitaongea nao mawili matatu ili kama kawaida yetu ni kuburudisha. Kaka, mambo?
Poa.
Habari?
Fresh fresh.
Fresh.
Yeah.
Hapa hivi Dar es Salaam nyewe mnajihusisha na kazi gani haswa?
Kwa mimi ni mwanafunzi chuo cha UDSM.
Chuo gani? Kozi gani samahani?
Kozi ya ualimu.
Okay, kaka.
The same, wote ni wanachuo tunajihusisha na nandi kozi ya education, lakini pia huwa tunafanya nandi, yani ni kama vile wajasiriamali tu, kama vile mambo ya simu, kusupply simu tu hivi na nandi stationery, tuna print kazi vitu kama hivyo yani.
Okay, sawa. Sasa kama nilivyojitambulisha hapo mwanzo, mimi nitakuuliza maswali tu ya kawaida ambayo yanajibika kabisa, si ndio eh? Okay, mko tayari?
Yeah.
Sasa bwana, naomba nianze na jamaa hapa. Wewe mpenzi wako akiwa hapokei simu, unahisi anafanya nini?
Imara kama chui. Bob Jean. Maisha ni furaha, tufurahi. Bob Jean ipo mtaani kwako.
Akiwa hapokei simu nahisi labda yuko busy, kuna kazi anafanya au kuna mambo yake fulani anafanya fanya. Unahisi hivyo.
Ushaikagua simu ya mpenzi wako?
Au huwa sishiki simu ya mpenzi wangu, sitaki pressure.
Kwanzia umeanza masuala ya mahusiano, ushiki kabisa simu hiyo ni principle yako au kuna kitu kilikukuta?
Ni principle yangu kwamba yeye anadili na simu yake na mimi nadili na simu yangu.
Hata password yake hujui.
Hata password yake sifahamu na yeye yangu haijui.
Kakaangu hapo.
Mi nategemeana na jinsi nilivyokuwa invested kwenye hayo mahusiano. Kama ni mahusiano serious, tumekaa na tukakubaliana kwamba okay, we are dating for serious, unaweza ukashika simu yangu na pia naweza nikashika simu yako, lakini kama ukinikataza kushika simu yako, then mimi hiyo sehemu siwezi nikakaa. Siwezi nikaa na mahusiano na mtu ambaye anakuwa anasema kwamba nataka serious relationship na mtu fulani, afu kuna siri, yani kuna vitu anavifanya siri juu yangu. Kwa hiyo kama utakuwa yani swala la simu yako, kama tuko kwenye serious relationship, mimi naishika.
Sawa. Nyewe mmetokea mkoa gani?
Mimi nimetokea mkoa wa Ruvuma.
Kakaangu?
Mimi hapa hapa da.
Okay. Sasa kaka, kama umetokea Kigoma umesema?
No, Kigoma, ni Ruvuma.
Ruvuma. Okay, sasa nataka uniambie moment yako ya kwanza kufika Dar es Salaam. Moment yako ya kwanza kabisa ni ndio jiji umefika. Kama sio sasa hivi chuo ni labda ulikuja huko nyuma, moment yako ya kwanza.
Da, wakati nakuja kwa mara ya kwanza da nilikuwa naogopa sana. Ni kila mtu nilikuwa nahisi nitapeli, anataka kunibia. Kwa hiyo nilikuwa naogopa sana kwa sababu nilikuwa nasikia kuna wezi, kuna nini. Kwa hiyo mtu yoyote nilikuwa naogopa sana. Hata mzigo wangu mtu yoyote kushika nilikuwa naogopa.
Ulifika mida ya saa ngapi na kitu gani kilikushangaza ulifika Dar es Salaam? Ukasema kumbe Dar es Salaam ndio hivi.
Nilifika saa 6 ya usiku hivi. Kilichonishangaza kuona watu wengi wako macho wanachakalika nini. Wakati mida kama hiyo kwetu mkoani watu wanakuwa washalala. Yeah.
Okay, sawa. Kaka, una maex wangapi mpaka sasa hivi?
Kusema
Pasipo kuwataja majina, wanga idadi tu.
tangu nianze chuo au yani maisha yangu yote.
Masaa ya mahusiano kwanza umeanza mahusiano.
Labda tuseme 15.
15. Sasa swali nataka kuuliza, naomba tujitahidi kukumbuka. Mimi nataka nikuulize ex wako wangapi una miss? Idadi.
Ambao ninawamisi. Kwa kweli hamna. Hamna.
Ushaachana na mtu miss chochote.
Yaani inategemea tumeachanaje. Kama tuliachana kwenye circumstances ambazo ni nzuri, nitakurespect. Kama nikikuta njiani naweza nikakusalimia. Lakini kama tuliachana kwa shari, hata namba, yani siwezi nikawa na any form of communication. Yeah.
Kaka, unaoga kwa siku mara ngapi?
Kwa siku naweza nisioge kabisa. Naweza nisioge kabisa. Labda kama nimechafuka sana hivi mara moja, yeah, ila sometimes nakuwa nalala tu kwa sababu niko peke yangu getoni nalala tu sioge.
Unawakilisha vizuri wanaume.
Kawaida kawaida.
Okay, na unapo ni level gani wewe sasa hivi unasema mimi level hizo nishazivuka bwana?
Hmm?
Level gani ambazo unasema mimi sasa hivi level hizo nishazivuka?
Kama level za kuvaa labda suruali imechanika chanika, sijui nini, hizo mimi naona nishavuka saizi.
Shati ikitoka kifungo, shati ikitoka kifungo.
Hmm? Mimi navaga t-shirt, huwa sivai mashati. Yeah.
Kaka, kwa haraka haraka tutajie aina tano za magari unayojua.
BMW, Volkswagen, Bugatti, Range Rover, Toyota.
Hongera sana. Haya, sawa. Sasa kaka, cha mwisho, mimi nataka uniambie ni uko kwenye mahusiano?
Yeah, nipo kwenye mahusiano.
Sio tukavunja mahusiano.
Niko kwenye mahusiano.
Okay, basi naomba uniambie vitu gani vitatu unavipenda kutoka kwa baby mama wako.
Mimi ninachopenda kwanza ashiki simu yangu na vingapi umesema? Muda wote ambapo namhitaji anakuwa available. Lakini kingine pia nikiwa ananigea pesa nikiwa nahitaji pesa.
Anakugei pesa?
Yeah, nikiwa nahitaji pesa ananipa.
Hii dunia sasa hivi mwanamke anakupa pesa.
Yeah.
Ashakupa shilingi ngapi?
Hmm?
Ashakupa shilingi ngapi? Kiasi gani kikubwa ashawahi kukupa?
Aliwahi kunipa 15,000. Kiasi kikubwa kabisa 15,000.
Au unaweza kusema kiasi kikubwa lakini 5,000, 2,000 au kosi. Vocha.
5,000, 2,000 ya vocha nini? Fresh.
Bwana wanaume, kumbe wanawake hao wapo bwana. Mkawa mnasema kwamba oh tunachunwa na nini, kumbe wapo bwana.
Yeah, wapo.
Unaweza ukamtaja hata jina kidogo kidogo tumpe shout out naye. Wamebaki wachache wanawake hao.
Jina lake siwezi nikamtaja. Jina lake siwezi nikamtaja.
Okay, yuko Dar es Salaam hapa hapa au umemwacha mkoani?
Yeah, yuko hapa hapa Dar es Salaam.
Okay, kwa hiyo umekuja, ulipokuja chuo ndo mkaanzisha mahusiano au mlikuwa Ruvuma naye yuko Dar?
Huyo nimetoka naye tokea shule ya msingi mpaka sasa hivi hatujawahi kuachana, tokea shule ya msingi.
Kwa hiyo una mpenzi mmoja.
Mmoja tokea shule ya msingi huyo.
Ushawahi kucheat?
Hmm?
Ushawahi kucheat?
Mara moja moja inatokea lakini bado niko naye.
Bwana, tulianza vizuri lakini naona kama unaniangusha hivi. Tulianza vizuri lakini naona kama unaniangusha.
Kuchiti inatokeaga one time mara moja moja, sio mbaya inatokea.
Wanaume, mimi nataka kujua wanaume mnataka nini hasa kwa mwanamke? Mnataka kitu gani ili mtulie na mahusiano yenu?
Sifikiri kama kuna mwanaume ambaye anatulia na mahusiano na mwanamke mmoja, yani kwamba achiti. Siamini kama kuna mwanaume wa design hiyo.
Eti kaka, ni kweli?
Kwamba
Mwanaume, hakuna mwanaume ambaye hachiti.
hapo inategemeana.
Wewe ushawahi kuchiti?
Mimi no, sijawahi kuinitiate cheating. Sijawahi.
Wewe hujawahi kuchiti mpenzi wako huyo mpaka mwachane?
Yaani mimi ukiona nimefanya kitu kama hicho, aidha wewe ulinicheat nikakufumania, na mimi nikishakufumania na kuacha kiroho. Na kuacha kiroho, unaweza kuwa bado tupo tunaongea lakini ukaja nisikufanye chochote. Naanza kutafuta sehemu nyingine. Yaani mimi kama mimi kusema kucheat hivi kuanzisha no. Tukiwa kwenye mahusiano na kuheshimu. Lakini najua tu kuna muda ukifika ukianza tu vitu vya ajabu, basi na mimi tu.
Kwani mwanamke na mwanaume ambaye hajatulia kwenye mahusiano ni nani? Mbona kila mtu anamlalamikia huyu, mwingine analalamikia wanawake, analalamika wanaume, wanaume analalamikia, nani ambaye hajatulia haswa?
Yaani unajua kwenye mahusiano mwanamke analeta respect kwenye mahusiano. Alafu mwanaume anaichukua ile respect anaigeuza kuwa love. Si umenielewa? Ambaye hajatulia kwenye mahusiano ni mwanamke.
Hiyo ndio official sasa ambaye
Yaani officially ambaye hajatulia kwenye mahusiano ni mwanamke. Kwa sababu mwanamke, wanawake wengi hawajui nini wanataka. Anaanzisha mahusiano kutokana na ile experience, yani miemko tu.
tukio gani alikupiga mwanamke mmoja ukasema hey, hapa kweli hiyo kauli yako sasa hapa kweli inafanya kazi?
Vitu vya kawaida tu. Mimi ambacho, yani mimi hamna kitu ambacho mwanamke anaweza akakifanya kaona cha ajabu. Kitu ambacho mimi nishawahi kufanywa labda ni cheating tu basi. Nilimfumania, nilikuwa na demu wangu mmoja nilimfumania na mwanaume mwingine na sikuwahi kumgusa. Obviously. Sijui yani kwenye mambo ya mahusiano sijui utanichoka mapema nini nini, nikasema okay, I respect your wishes. Mwisho wa siku mimi sikumcheat, yeye ndo akacheat. Na baada ya kucheat mimi sikumwacha pale pale. Nikasema tu haina shida. Nikaja kumwacha like next week.
Sasa kaka, kama mwanamke wako umesema anakugeia, watu wanauliza hivi kweli unaweza kuwa unamhudumia mwanamke kweli kama wewe unapewa hela unamhudumia kweli baby?
Sio kwamba tu yeye ndo ananipa, yani kama tunapeana hela. Nikiwa na shida pesa ananipa, na yeye akiwa na shida na pesa mimi nampa.
Kiasi gani kikubwa ushawahi kumpatia?
Yeye nishawahi kumpa 500,000, kiasi kikubwa kabisa.
Na zawadi ya thamani kubwa
Labda chupi. Yeah.
za 2,000?
No, chupi 15,000, 8,000, yeah.
Hiyo ndo zawadi kubwa.
Yeah.
Kwenye mahusiano toka primary
Sababu ni mtu ambaye hapendi makuu, ni mtu ambaye maisha ya loko tu, maisha ya kawaida. Hapendi kuonyesha onyesha nini na nini yani.
pamoja na ukada Islamu hajawa Slay Queen?
Hmm?
Hajawa Slay Queen pamoja na ukada Islam.
Labda sijajua kama Slay Queen ni msichana wa aina gani.
Sana tipsi, wigi kwa Uncle T, kwa Nifa, kwa Faima gauni, yani gauni zake anavaa 50,000, 100,000, wigi kila siku.
Mimi nafikiri yeye ni mtu wa kanisani sana, kwenda kanisani sana. Yaani church girl, ni mtu wa kanisani sana ya.
Neno moja kwa
Neno moja kwake, namtakia maisha mema, labda niseme namtakia maisha mema.
haya, jamani wanawake, wanaume wa hivi bwana wapo. Kuna watu wanakaa kwenye mahusiano kama hivyo kuanzia primary mpaka sasa hivi mtu yuko chuo. Yuko chuo mwaka ngapi?
Niko mwaka wa kwanza chuo.
Okay, sawa. Sawa, mimi nawatakia kila la heri, msiachane bwana.
Ya, asante.
Haya, kaka, neno moja kwa mpenzi wako.
Ah, for now mimi niko single.
Kwa sababu gani?
Ni maamuzi yangu tu.
Chuo wanasemaga hamna mwanachuo ambaye yuko single, mnatutania.
Mimi niko single. Yaani of course, yani nikikwambia niko single, ndio wapo ambao watakutafuta nini, lakini mimi kama mimi siwapi muda wangu. Kwenye akili yangu mimi najua mimi niko single.
Au yeye ambaye ana date na yeye ana date peke yake. Anajidate.
Yeah, tuseme hivyo yani.
Kwamba anajidate.
Eh, ni hivyo yani.
Basi waambie wadada mnaonitafuta, mimi siwapendi.
Jamani
Sina muda na nyie.
wadada mnaonitafuta mimi siwapendi na sina muda na nyinyi.
Asante.